1773 wanaohitajika sawa na asilimia 69.1. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuajiri watumishi kwa awamu ambapo katika mwaka wa fedha 2021/22 watumishi 7612 wa kada za afya na watumishi 9800 wa kada za elimu wataajiriwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kapufi.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Nayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa bahati mbaya, manispaa ya Mpanda ni kati ya manispaa zilizoko pembezoni. Mwaka jana tulipata walimu 6 na watumishi wa afya 7. Serikali inasema nini katika kuinusuru halmashauri hii na upungufu wa watumishi? Swali la pili, wamekuwepo watu ambao wamekuwa wakijitolea kwa muda mrefu bila kuathiri taratibu za ajira. Serikali inasema nini katika kuajiri watu hawa ambao wamekuwa wakijitolea?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, mbunge wa jimbo la Mpanda mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Kapufi kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya kwa kuwasemea wananchi wa Mpanda mjini, na nimhakikishie kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kushirikiana kwa karibu sana, lakini nimhakikishie kwamba tunajua mwaka uliopita walipata watumishi wa 6 wa elimu na 7 wa afya, lakini ukiangalia asilimia ya watumishi kwa Mpanda ni asilimia 69.1, angalau kidogo ukilinganisha na halmashauri zingine. Lakini hii haimaanishi kwamba hatutaleta watumishi, na ndio maana kwenye ajira hizi za mwaka huu bado Mpanda itapata kipaumbele. Lakini pili, kwa watumishi ambao wanajitolea, serikali imeweka utaratibu wa kuwapa kipaumbele watumishi wale ambao wanajitolea kwenye vituo vyetu na shule zetu, ili ajira zinapotokea waweze kupata ajira kwa kipaumbele zaidi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, hiyo kipaumbele mnasema hapa, kwenye uhalisia huko hawapewi vipaumbele. Wanajitolea kwa miaka 4 5, inapofika kazi wanachaguliwa watu wengine. Hiyo mliweke, mlizingatie. Mheshimiwa Minza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Ninaomba niulize swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itaongeza watumishi wa afya katika wilaya ya Meatu?
Mheshimiwa Waziri, jiandae Mkundi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Minza, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nafahamu kwamba halmashauri ya Meatu ina upungufu wa watumishi na itapewa kipaumbele kwenye ajira hizi ambazo zimekwisha tangazwa. Asante.
Asante Mheshimiwa Mkundi.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ina upungufu wa watumishi kada ya walimu zaidi ya 1700 ambao ni karibu asilimia 40 na watumishi karibu 170 ambao ni karibu asilimia 56 kwenye kada ya afya. Je, serikali iko tayari sasa kwenye ajira zinazokuja hivi karibuni kutoa kipaumbele kwa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe? Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mkundi, mbunge wa jimbo la Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imefanya tathmini kuona maeneo yenye upungufu mkubwa zaidi wa watumishi wa elimu, afya na watumishi wa kada nyingine ikiwemo Ukerewe, na maeneo haya ndio yatakayopewa kipaumbele cha hali ya juu zaidi kuliko yale maeneo ambayo yana watumishi wa kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tutatoa kipaumbele Ukerewe. Asante.
Mheshimiwa Sofia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, ajira mlizotangaza hakuna option ambayo inaonyesha wale waliojitolea muda mrefu mnaweza mkawatambua na kuweza kuwasaidia katika kuwachagua. Ni nini serikali mtafanya kuhakikisha hawa wanaojitolea wanapewa kipaumbele cha kwanza na wengine wanafuata? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaweka utaratibu wa kutoa matangazo kwa ajili ya ajira za watumishi, lakini naomba Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako tukufu lifahamu kwamba pamoja na watumishi ambao wanajitolea, si watumishi wote waliomaliza vyuo wanaomba kujitolea wanapata nafasi za kujitolea.
Kwa hiyo bado kuna changamoto ya wale wanaokubaliwa kupata nafasi za kujitolea. Kwa hiyo tukiweka kujitolea kwamba ni absolute criteria, maana yake kuna wale ambao walikuwa na nia ya kujitolea lakini waliomba hawakupata, watakosa nafasi ya kuajiriwa. Na ndio maana tunakwenda kwa utaratibu kwamba tunawapa kipaumbele kwa sababu wanajitolea, na wakurugenzi sasa wanatupa orodha ya watumishi waliokuwa wanajitolea kupitia halmashauri zetu, lakini na sisi hata ambao hawajajitolea tunawapa criteria hiyo ya priority kwa sababu wapo walioomba na hawakufanikiwa kupata nafasi hiyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante.